Ndugu zangu, narudia tena, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana sana kwa somo zuri ambalo tumelipata na fundisho zuri ambalo Mungu amesema nasi katika siku hii ya leo. Kabla tujatawanyika na kurudi nyumbani, nataka tu ni wakumbushe mambo machache kuhusu CPCT. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni vizuri tu, pengine ni vema ukafahamu historia fupi ya CPCT. Mwaka 92 hapa nchini kulionekana kwamba iko haja ya sisi wa Pentekoste tuzidi tuwe na chombo chetu, na kiwepo chombo ambacho kitaunganisha madhehebu yote ya Kipentekoste hapa nchini. Na lile vuguvugu likaanza. Na vuguvugu lile lilipoanza, serikali ya wakati huo ya awamu ya pili ya Mzee Ali Hassan Mwinyi ikaona jambo hili ni muhimu, kwa sababu mpaka wakati huo kulikuwa na mabaraza matatu. Ilikuwepo baraza la Waislamu ambalo linaitwa BAKWATA, ambalo linawaunganisha ndugu zetu Waislamu. Alafu pia kulikuwepo na baraza la Wakatoliki inaitwa TEC. TEC ni Tanzania Ecclesiastical Council, ambalo linaunganisha Wakatoliki. Na lilikuwepo baraza la CCT, Council of Christian Churches in Tanzania, hilo linaunganisha wa Protestanti. Lakini wa Pentekoste hawakuwa na baraza lolote lile lililokuwa linawaunganisha. Kwa hiyo kaonekana iwepo iko haja kwamba sisi pia tuwe na baraza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ndipo vuguvugu lile likaanza, madhehebu kama 15 tu ya wakati ule yakakutana na kukutana na serikali ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, na Mzee Ali Hassan Mwinyi akaunga mkono kwamba hapa nchini tuwepo na baraza la chombo hiki cha wa Pentekoste. Na hatimaye katiba ikaandikwa, na katiba ilipoandikwa, Wizara ya Mambo ya Ndani yakaipitisha ile katiba kwa katiba rasmi ya Baraza la Wapentekoste hapa nchini, kwa tule kunaitwa PCT, Pentecostal Council of Tanzania. Jamani, Bwana asifiwe. PCT. Na hatimaye mwaka 1993 Mzee Ali Hassan Mwinyi alialikwa ili aje kuzindua, na yeye alikuwa amebanwa na shughuli za kiserikali. Kwa hiyo akamtuma aliyekuwa naibu waziri mkuu wa wakati huo, ndugu yetu Agustino Lyatonga Mrema. Jamani, Bwana asifiwe, aje kufanya uzinduzi wa baraza.
Na tunashukuru Mungu, Lyatonga Mrema alikuja na akafanya uzinduzi wa baraza pale jijini Dar es Salaam na mtoto akazaliwa rasmi. Hebu tumshukuru Mungu kwa jambo hilo. Mwenyekiti wa kwanza alikuwa Gamanywa na makamu mwenyekiti alikuwa Askofu Gamanywa alikuwa ndio mwenyekiti, makamu mwenyekiti alikuwa Ranwell Mwenisongole, askofu mkuu wa TAG wakati huo, na katibu mkuu alikuwa kutoka TAG. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Kisungwe, ni mshirika, alikuwa pale Ubungo, Dar es Salaam. Kwa hiyo baraza likaendelea na hatimaye sasa huu mwaka tulionao huu ni mwaka wa 31 tangu baraza limekuwepo hapa nchini, na tunayo katiba yetu, na ningeomba sana mwenyekiti agiza katiba Dodoma kwa katibu mkuu ili watu hawa wanunue wawe nazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunayo katiba yetu ya CPCT inayotuunganisha, lakini pia tunao mpango mkakati, dira ya maendeleo ya CPCT ya miaka 10 ambayo ni 2023 mpaka 2033. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, inayotuongoza. Na kimuundo, lakini pia tunazo idara 9 za CPCT ambazo zinasimamia utendaji wa CPCT nchi nzima. Kuhusu muundo wa CPCT, muundo tuna ngazi ya chini kabisa ni ngazi ya wilaya. Labda nianzie juu. Juu kabisa kuna kamati kuu tendaji ya CPCT, ambayo kamati kuu tendaji ya CPCT ina viongozi watano. Na vivyo hivyo hata mkoa una viongozi watano na wilaya una viongozi watano. Kwa hiyo kamati zote za utendaji za CPCT zina viongozi wangapi jamani? Watano, watano. Yupo mwenyekiti, halafu yupo makamu mwenyekiti, yupo katibu na wako wajumbe wawili, na tunaye katibu mkuu. Kwa hiyo hao ndio wanafanya uongozi wa CPCT. Jamani, Bwana asifiwe sana. Narudia tena, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu na wajumbe wawili. Halafu ukitoka hapo tuna halmashauri kuu ya CPCT, ambayo hiyo halmashauri kuu ya CPCT inajumlisha maaskofu wote wakuu wa madhehebu wanachama. Hao ndio wajumbe wa halmashauri kuu ya CPCT, maaskofu wote wakuu wa madhehebu wanachama. Na tangu mimi nimekuja mwaka jana tulipokea madhehebu mapya 13. Mwaka huu tumepokea madhehebu mapya 42 mwaka huu. Na kwa hiyo katika miaka hii ambayo nimekuwa mwenyekiti, tumeweza kuongoza wanachama wapya karibu 55. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na kuna maombi mengine mengi, kila mtu sasa anataka kuwa mwanachama wa CPCT. Mwezi Novemba tutakuwa na kikao tena cha halmashauri kuu kujadili na kuwapitia hawa watu. Kwa hiyo maaskofu, kwa hiyo sasa hivi wanachama wote wako 170. Madhehebu mangapi jamani? 170. Na wiki chache zilizopita, wiki tatu zilizopita tulikuwa na halmashauri kuu. Hawa maaskofu wote tulikutana Dodoma. Na pia tunaye mkutano mkuu, tunao mkutano mkuu. Hebu wote sema mkutano mkuu. Mkutano mkuu. Hicho ndio chombo kingine muhimu cha CPCT. Ndicho chombo cha juu kabisa chenye maamuzi ya mwisho ya CPCT, mkutano mkuu. Na huo mkutano mkuu unahusisha kamati kuu tendaji za madhehebu, halafu jumlisha mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa wilaya, na samahani, mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa. Kwa hiyo mwenyekiti wenu wa mkoa na katibu wa mkoa hawa ni wajumbe wa mkutano mkuu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe, wa CPCT. Kwa hiyo hiyo ndiyo ngazi nyingine ya mkutano mkuu. Halmashauri kuu inafanyika mara mbili kwa mwaka na mkutano mkuu unafanyika mara moja kwa mwaka katika ngazi ya taifa. Halafu kitoka hapo sasa tuna ngazi ya mkoa. Hebu wote tuseme ngazi ya mkoa, ambako na kwenyewe mkoani tuna hao viongozi watano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuna hao viongozi watano. Hivi wajumbe wawili mkoa wa Morogoro ni nani na nani? Ehe, hebu watu hawawajui, njoni hapa. Hebu njoni wote viongozi wa CPCT wote njoni hapa mbele. Njoni hapa mbele. Wauze sura hapa. Ehe. Anza mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, halafu wajumbe kule. Asante sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu huyu atataja jina lake na dhehebu lake, jina tu na dhehebu, na huyu jina na dhehebu, na yule mpaka mwisho. Karibu.
Dr. Lameck Kigenzi kutoka FPCT Morogoro.
Ehe.
Salvatore Dafi kutoka TAG Mazimbu.
Naitwa Rafael Hango kutoka Calvary Assemblies of God. Asante.
Naitwa Melki Steven Mgendanyi kutoka EAGT.
Angel Yese Christian Revival Church.
Rudia tena.
Angel Yese Christian Revival Church.
Ehe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona, na tunajitahidi katika kila ngazi kuwepo na viongozi kutoka madhehebu tofauti tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti awe dhehebu jingine, makamu awe dhehebu nyingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa ndio viongozi wetu wa mkoa wa Morogoro. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu tunao viongozi, tunao CPCT ngazi ya wilaya. CPCT ngazi ya wilaya. Hebu viongozi wote wa wilaya mliopo hapa simameni. Na ngazi ya wilaya tuna viongozi pia watano. Tuna mwenyekiti, tuna makamu mwenyekiti, tuna katibu, tuna mweka tuna wajumbe wawili. Kama ilivyo mkoa ndivyo pia ilivyo wilaya. Kwa hiyo na sisi kama CPCT kila halmashauri tunaihesabu kuwa ni wilaya. Kwa hiyo kama Morogoro kuna halmashauri, basi zile halmashauri zitambuliwe kama ni wilaya na zipewe hadhi ya wilaya na mfanye uchaguzi ili wawe na viongozi katika kila halmashauri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama wilaya. Kwa hiyo tuna ngazi ya wilaya. Hebu tuwapigie makofi wa mkoa na hawa wa wilaya kwa kazi kubwa mnayofanya. Moja ya CPCT inayofanya vizuri sana hapa Tanzania ni mkoa wa Morogoro. Hebu jipigieni makofi sana watu wa mkoa wa Morogoro. Kwa katiba yetu inaishia hapo katika ngazi za utendaji. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Asanteni sana viongozi. Na pia tuna idara za CPCT, na idara za CPCT jumla yake ziko tisa. Ziko tisa, na katika muundo na katika mfumo hizo idara za CPCT ndizo ambazo pia zinasimamia shughuli mbalimbali za CPCT kiutendaji. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Shughuli mbalimbali za CPCT kiutendaji.
Sasa na waomba sana na washukuru sana sana wote kwa kuja siku ya leo. Nitaka tu na leo niongee uijue CPCT, muundo wake na historia yake. Kila siku jioni baada ya mwalimu tajitahidi kuleta mambo machache ili tuweze kuijua CPCT. Jamani, amina. Hebu mwambie mwenzako ijue CPCT. Sasa tuna siku tatu za kuwepo hapa. Leo tumemaliza siku ya kwanza, kesho tuna siku nyingine na kesho kutwa tuna siku nyingine. Katika makongamano haya, yawe ya mkoa, yawe ya wilaya, yawe makongamano ya taifa, tumekubaliana kwamba tutenge siku moja kwa ajili ya maombi. Jamani, amina. Kwa ajili ya maombi. Tuombe kwanza Mungu atuwezeshe kuishi sababu za kuwepo kwetu. Na nimesema asubuhi tuna sababu kubwa tatu katika sababu nyingi ambazo zimeorodheshwa kwenye katiba, lakini mama ziko tatu. Kwa nini CPCT ilianza? Moja, kulinda imani ya Kipentekoste, kwamba imani ya Kipentekoste isigoshiwe, imani ya Kipentekoste isipotoshwe. Kwa hiyo ni mlinzi na mtetezi wa imani ya Kipentekoste. Lakini sababu ya pili, tuko CPCT tupo ili kutimiza agizo kuu. Wote tuseme kutimiza agizo kuu. Kutafuta na kuokoa kilichofanya nini jamani? Kilichopotea. Sisi tupo ili kufanya kila mtu asiyemjua Mungu Tanzania amjue Mungu. Kila mtu aliyepotea Tanzania apatikane kwa Yesu. Jamani, haleluya. Katika ngazi zote na katika makabila yote Tanzania imjue Yesu na imgeukie Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi siogopi watu kuwa na siogopi wachawi, siogopi washirikina, siogopi imani zozote zile zingine, kwa sababu najua imani yetu ina uwezo na ina nguvu na inaweza kabisa kumeza imani zingine zote. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ina nguvu kabisa. Tunachotakiwa sisi ni kuamka. Jamani, amina. Ni kuamka. Mwambie mwenzako, hebu amka, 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 amka. Unaona? Alafu sababu yetu ya tatu kubwa sana ni umoja, upendano na mshikamano. Hebu wote sema umoja, upendano na mshikamano. Na tunapokaa hapa, naomba hebu tupendane. Naomba tushirikiane. Naomba tuwe na mshikamano. Haya madhehebu ni ya hapa duniani tu. Mbinguni hakuna madhehebu, mbinguni ni watakatifu tu. Na tunavyoishi hapa ndivyo tutakavyoishi mbinguni. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa tupendane, tushirikiane na tusaidiane. Salimiana na mwenzako usiomjua, mtembelee mwenzako, sema vizuri na mwenzako mliojua. Hebu muulize huyo mwenzako uliokaa naye, wewe mwenzangu unaitwa nani? Hebu anza hapo hapo. Unatoka dhehebu gani? Mwambie wewe ndugu yangu damdamu kabisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa mambo tunayoombea ni pia malengo mkakati ambayo maaskofu wote wameyapitisha kwamba haya ndio yawe malengo yetu ya CPCT. Halmashauri kuu yote na mkutano mkuu wote ulipitisha kwamba haya ndio yawe malengo yetu kwa miaka 10. Sasa haya ndiyo tunayomuomba Mungu kwamba Mungu atuwezeshe kuyatenda na yaweze kufanya nini jamani? Yaweze kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo mama kabisa katika yote ni uamsho. Hebu mwambie mwenzako uamsho. Uamsho ndio jambo mama kabisa. Tulipokaa kama maaskofu wa Kipentekoste tuliona uamsho maana yake nini? Uamsho maana yake fufua. Hebu wewe tusema fufua. Kuna mambo yamekufa tunataka yafufuke tena. Jamani, haleluya. Uamsho maana yake nini? Uamsho maana yake amsha. Sema amsha. Kuna mambo yamelala tunataka yaamke tena. Jamani, Bwana asifiwe.
Kwa ni miaka 13 ya ufufuo, na ni miaka 10 ya ufufuo, na ni miaka 10 ya amsha amsha. Jamani, haleluya. Hebu mwambie mwenzako, ulivyo zamani na ulivyo sasa ni sawa sawa? Kuna mahali umeuacha upendo wa kwanza? Tunataka CPCT turudi kwenye upendo wa kwanza. Jamani, amina. Amsha, amsha, amsha. Uamsho maana yake nini? Uamsho maana yake ni uhai mpya. CPCT tunataka uhai mpya katika kila eneo. Jamani, haleluya. Madhehebu yote, kila eneo, ugoigoi ututoke, kusinzia kututoke. Jamani, haleluya. Hebu mwambie mwenzako, amka wewe usinziae, maana nuru ya Bwana imekuangazia, maana nuru ya Bwana imekujia. Tunataka kila dhehebu liamke. Jamani, haleluya. Tutoke kwenye usingizi. Bwana asifiwe. Kila eneo kuwepo na kuamka, na kila eneo lipate uhai mpya. Uamsho maana yake nini? Uamsho maana yake ni uzima mpya. Hebu sema uzima mpya. Tunataka uzima mpya jamani, amina. Ya kale yapite, tazama yote yawe nini jamani? Jamani, si hata nyoka huwa anajikoboa magamba yake, anatoa ya zamani na anayapata mapya. CPCT tunataka upya jamani, haleluya. Tunataka upya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia uamsho maana yake nini? Uamsho maana yake rudi kwenye kiwango. Rudi kwenye kiwango. Hebu wote sema rudi kwenye kiwango. Sasa Mungu ametuachia viwango viwili. Kiwango cha kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Na nimefurahi sana mwalimu ametufundisha matendo ya Yesu. Tunataka turudi kwenye matendo ya Yesu. Jamani, haleluya. Lakini pia uamsho, kiwango kingine ni matendo ya mitume, yani kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunataka turudi tena kwenye kiwango kile cha Matendo ya Mitume. Jamani, amina. Hivyo ndio viwango ambavyo Mungu ametuachia. Kwa hiyo uamsho maana yake rudi tena kwenye kiwango, rudi tena mahali pako, rudi tena kwenye kiwango. Hebu mtikise mwenzako mwambie ni wakati wa kupandisha viwango. Mwambie ni wakati wa kupandisha viwango. Waliotenda mitume na sisi tutende pia. Mwambie aliyotenda Yesu na sisi tutende pia. Jamani, amina. Na mimi niwaambie kurudi kwenye kiwango inawezekana. Kwani Yesu aliwaambiaje Waefeso? Anasema turudi, warudi wapi? Kwenye upendo wa nini jamani? Yesu aliwaambiaje Waefeso? Warudi kwenye upendo wa nini jamani? Sasa nataka niwaulize swali wa Pentekoste wenzangu. Hivi kama kweli Yesu alijua kurudi kwenye upendo wa kwanza haiwezekani, angewasumbua kuambia Waefeso kwamba warudi? Jamani, angewasumbua Waefeso kuambia warudi? Yesu aliwaambia warudi kwa sababu anajua kurudi kwenye upendo wa kwanza inawezekana. Jamani, amina. You see? Inawezekana kabisa kabisa. Penye nia pana nini jamani? Jamani, penye nia pana nini eh? Pana njia. Hebu mwambie mwenzako, ukiamua inawezekana. Naomba worship team mje sasa mrudi. Ikiamua inawezekana. Mwambie ukiamua inawezekana. Turudi kwenye kiwango tena. Jamani, amina. Kwa hiyo nataka tufunge baada ya mafundisho kwa kuomba pamoja. Tusiondoke tu hapa bila kuomba pamoja. Hebu tusimame, tuombe pamoja, tuitikie neno hili. Mungu amesema nasi mambo mengi sana toka asubuhi. Hebu twende kwa Bwana tumwambie, na kesho tunafunga na kuomba masaa 12.